Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila kumpotezea time ndugu yetu mtazamaji, weekend hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mtihani wa vilio vingi sana, huku matanga kule, kilio kule, kadha, watu wengi wamefariki katika weekend, lakini kuna tukio moja ambalo lina mazingatio makubwa, Sheikh Khalfan, labda utamsaidia ndugu yetu mtazamaji kulijua ni lipi hilo.
Naam, naam. Subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu nakupendeni, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuwe watu wa jannat al-firdaus. Amin ya rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Hii qissa adhima Sheikh Rashid nilichosikia, na inshallah hii story iwe fa'ala story sahih. Ndugu yetu kafa hapa, alivyokufa mke wake kampigia telefoni mtoto, mtoto yuko desert, mtoto yuko desert Sahara.
Naam. Mtoto yuko wapi? As-Sahara.
Basi anapigwa telefoni na mama yake, mwanangu, baba yako kafa.
La ilaha illa lillahi wa inna ilaihi.
Katoka mtoto kama wanavyosema watu wa Unguja, mguu mosi mguu pili, anakuja zake Maskat kuja kumzika baba yake, na huu ni wajibu.
Ndio.
Fa'tabiru ya ulil albab, zingatieni yenyi watu wenye akili. Anafika hapa Maskat, watu wanakwenda kumuazi, wanampa mkono wa pole, anaambiwa na mama yako alokupigia telefoni, basi na yeye vile vile kafa.
La ilaha.
Ndugu zangu, nyinyi na sisi, Allah subhanahu wa ta'ala halaumiwi, Allah subhanahu wa ta'ala haulizwi. Allah anatulaumu na anatuuliza, vipi tuzingatie kifo kama hichi? Vipi tujitayarishe kumpenda Allah na kumpenda Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tuache jamii maasi hata tupate raha duniani na akhera. Amin ya rabbil alamin.
Jazakallah khair Sheikh Khalfan, labda khairu kalami ma qalla wa dal.
Naam.
Naomba ndugu yetu mtazamaji amezingatia kisa hiki na ikiwa ni mwongozo na akiwa sababu ya yeye kujiandaa wakati wote ule anaweza akanyakuliwa roho yake akawa ni mtu wa akhira.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Zingatia sana. Mimi na Sheikh Khalfan Ali tunasema mkono kwa mkono hadi peponi.
Mkono kwa mkono hadi peponi. Allahu akbar.